Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye kwa ihsani na mapenzi yake ametuwezesha tumekutana tena kwa mara nyingine na sura iliyokuwa nzuri. Tunaendelea na darasa letu linalohusiana na mambo ya familia, maisha kabla ya ndoa, ndio heading ambayo tulikuwa tumeianza, na kubwa tulilokusudia kulieleza ni kwamba sisi kama wasomi, sisi kama vijana, lakini sisi kama Waislamu tuishije kabla ya kufika kwenye maisha ya ndoa, kwa sababu umri wetu wengi miongoni mwetu unapitia mabadiliko makubwa, hususan katika kipindi hiki cha masomo tulichokuwa nacho. Wako vijana sasa, baadhi wameshafika umri wa kuoa ama kuolewa, lakini si tu kufika umri, lakini yale mazingira yanakuja na influence, yanakuja na vishawishi vya namna mbalimbali ambavyo kama kijana akikosa stability kidogo ni vyepesi mno kuharibu mustakbali wa miaka yake 30, 40 ya mbele kwa sababu ya tukio la sekunde kadhaa ama tukio la dakika kadhaa. Kwa hiyo tukaanza kueleza maisha kabla ya ndoa. Maana yake nini? Maana yake ni matarajio kwa vijana Waislamu. Moja ya tarajio lao kubwa ni kuoa ama kuolewa. Hili liko, yani si kama la kubahatisha. Yani mtu ambaye atakuwa kwenye mpango wake wa maisha ili alipo hawezi kutazama kama ni kijana bora wa Kiislamu. Kijana bora wa Kiislamu anajitazama yeye mwenyewe na anatazamwa na jamii yake kwamba ipo siku ataingia kwenye maisha ya ndoa. Kuoa ama kuolewa ni lazima kuna mambo uyaweze vizuri. Yako mambo ya kibinafsi, yako mambo ya kijamii, ukiyaweza vizuri ndio unaweza kuoa. Lakini haya tunayaeleza ili wakati unakusudia kwenda huko basi usiende kiholela. Lakini pia ziko changamoto nyingi ambazo zinaikabili jamii yetu, hususan vijana kama sisi. Katika umri kama huu wako vijana, kijana ameoa miezi miwili mitatu ama chini yake, ametalikiana na yule aliyemuoa ama kuolewa naye. Na crisis hii ni kubwa kubwa sana. Watu wanaingia magharama, wazazi wanaingia gharama, wanafacilitate haya masuala ya harusi, lakini kabla hata honeymoon hazijaisha vizuri, ile harusi imekwisha vunjika. Ziko baadhi ya ndoa zimeshavunjika kabla hata hazijafungwa. Zinavunjikaje? Zinavunjika kwa sababu wale waolewanaji wanaolea, mwanamke anayekusudia kumuoa mwanamume anayekusudia kumuoa mwanamke na mwanamke anayekusudia kuolewa na mwanamume fulani, kuna mambo wameyakosea kuelekea safari yao ya ndoa, na kwa kukosea kwao imewagharimu sana. Haya unaweza ukayaona ni madogo sana, lakini ni kweli yanatokea kwenye jamii zetu hizi ambazo tunazoishi. Kwa hiyo yuko kijana mdogo wa miaka 18, 19 ana zigo kubwa la kupoteza ule ustawi wake tayari. Wazazi wana matarajio makubwa, ndugu wana matarajio makubwa, yeye mwenyewe matarajio amekwisha poteza muda mrefu sana, anasindikiza safari ambayo sio ya kwake. Ni kwamba lazima kipindi hiki kijana ajitahidi kumaintain ile bond aliyojiwekea wewe na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuamini sana, na sisi lazima tuonyeshe uaminifu wetu kwake. Lazima tu maintain ile bondi baina yetu na yeye. Tukishatia bondi baina yetu na yeye Mwenyezi Mungu dosari, maana yake pia umetia dosari bondi baina yako wewe na yule unayekusudia kuwa ni mwenza wako.
Kwa bondi ya kwanza ya kuithamini ni kutunza mahusiano baina yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa gharama yoyote kubwa, lazima tujitahidi tutunze hili. Kwa ushawishi wowote ule ambao utakuja, lazima tujitahidi tutunze hili. Ukishaharibu hili, maana yake umepoteza fursa ya uchaguzi halisi. Unakuwa tena hauna nguvu ya kuchagua. Yaani utabidi upokee chochote kwa sababu umejinyang'anya we mwenyewe fursa ya kuchagua. Wako watu wanaoa mwanamke wanayemtaka na wako watu wanaolewa na mwanamume wanayemtaka. Wako wengine wanaoa mwanamke wanayemtaka, wanayempata. Inatokea tu basi ndio huyo, no way out, hampendi hanini, lakini sasa hana, yani hawezi kuchagua. Ile power ya kufanya uchaguzi hana, akichagua anakataliwa. Inabidi sasa akubali chochote kitakachokuja ili aweze. Kwa hiyo tusipoteze fursa hii, tulieleza last week. Lakini jengine tukaeleza watu wanaji-attach, wanajitengenezea gundi ambazo hawawezi kubandukana nazo, wanabaki wana majonzi makubwa sana. Na tukasema hili linaenda kuzalisha ugonjwa wa comparison diseases. Ameolewa ama ameoa, lakini bado anaulinganishi na mtu mwingine, yani mke aliyokuwa naye ama mume aliyokuwa naye hatoshi, yani kuna mtu mwingine mbona sio kama yule. Sasa ni tatizo tunalitengeneza before. Mtu yuko kwenye ndoa lakini anakuambia sina furaha kwenye ndoa yangu. Wewe umeolewa juzi tu? Ndiyo nimeolewa juzi lakini sina furaha. Wewe umeoa juzi tu? Ndiyo juzi lakini sina furaha. Wako watu usiwaone humu wanaishi. Mwingine hataki kuwahi nyumbani kwake kurudi. Akitia mguu nyumbani, peace of mind inaondoka. Anapata peace of mind akiwa nje ya nyumbani kwake. Sasa tutegemee maisha yawe hivi, tunategemea ukiwa nyumbani kwako ndipo ambapo upate peace of mind. Lakini mahusiano kabla yanaliondoa hili. Wapo wanawake wanashindwa kabisa kabisa kujigandua kwa wanaume fulani fulani kwa sababu wametengeneza kwao ndio usalama. Yani hawezi kulala bila kupiga simu ama kupigiwa simu. Anaweza akakaa usiku kucha anawaza, analia, anaamka darasani hawezi kusoma. Kuna mtu fulani kwenye kichwa chake ndio anazunguka. Huu tulisema ni mtego wa oxytocin ambao una athari zake, lakini tukasema ana matumaini makubwa lakini anamwamini kupita kiasi. Wako watu wanafunzi hapa wamekabidhi ATM zao kadi, wanapata boom, lakini boom yeye sasa hapati tena kutoka Loans Board, anapata kwa mtu mwingine hayuko hapa. Yeye ndo ana kibali cha kutoa lile boom lake kidogo kidogo. Na wengine ni kukabidhi hisia zao zote, na akiamini kabisa atatimiziwa mahitaji yote. Kwa hiyo mwanamume anakuwa amemshika huyu mwanamke, anything atakalosema huyu mwanamume lazima lipite, haliwezi kupingwa. Kwa hiyo mtego ni hatari. Ni kama vile ambavyo unaona mtego wa panya unavyomnasa panya. Na wewe usipokuwa makini unajitumbukiza kwenye huu mtego, unabaki sasa unazunguka kwenye cycle moja ambao ni hatari kabisa, tulijaribu kueleza katika darasa lililopita. Kwa hiyo lazima wewe unajua what you want next. Lazima wewe mwenyewe ujue, hivi mimi naanzisha haya, huyu najipendekeza pendekeza kwake, nini hasa anachotaka baada? Ni kujinyang'anya mamlaka yangu ama nina kusudio gani? Lazima ili ujue wewe mwenyewe. Tukaeleza sasa matokeo ya kushindwa kusubiri ni athari kadhaa ambazo zinaweza kupatikana. Tukasema ziko athari za kimwili, tutaanza kuzungumza moja moja. Athari ya kisaikolojia, athari ya kihisia, athari ya kiroho, athari ya kiuchumi, athari ya kijamii. Leo tunaanza na athari ya kwanza, athari ya kimwili. Hiyo ndo tunaanza kuijadili katika siku yetu hii ya leo. Moja ya jambo Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu kama tunu ya kubebea mambo mengi sana. Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu mwili. Very unique. Mwili wa mwanadamu, yona hapo mbele ni mwanadamu, lakini imetolewa ngozi.
Imetolewa ngozi yake katika layer tofauti tofauti. Sasa Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu mwili mzuri sana tofauti na viumbe vingi sana. Yawezekana wako viumbe wanamzidi nguvu huyu mwanadamu na wako viumbe mwanadamu anawazidi nguvu. Lakini moja ya mwili bora ambao Mwenyezi Mungu amempa kiumbe wake anaitwa mwanadamu, amempa mwili uliokuwa bora sana. Mwili huu akaujalia na viungo vingi sana ambavyo mwanadamu huwa hapati muda wa kuviona vizuri, yani vimefichwa. Mwanadamu amepewa koromero, mwanadamu halioni yeye mwenyewe. Anakula chakula kinapita kwenye koromero lake la mwili. Mwanadamu amepewa figo, ziko ndani ya mwili wake zinafanya kazi. Mwanadamu amepewa tumbo. Mwanadamu amepewa viungo mbalimbali, mishipa ya damu, vyote Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu. Tunaweza tukasema amempa mwanadamu free of charge. Moja ya jambo baya ni pale mwanadamu anapofanya israfu juu ya mwili wake, anapoamua kuufuja mwili wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukabidhi huu mwili, ukaona macho, ukaona miguu, ukaona masikio. Allah amewekeza kwako, ni amana Mwenyezi Mungu amewekeza kwako, inayokuwezesha wewe kufanya mambo mengi sana makubwa makubwa, yanayokuwezesha wewe kuringa kwa watu, yanayokuwezesha wewe kujiona mzuri, yanayowawezesha baadhi ya wanadamu kuwa na kiburi kwa sababu ya ule weupe wake ama kwa ule weusi wake. Anachofanya mwanadamu ni kunogesha ule weusi wake ama weupe wake. Mwaweza kapishana mwanadamu mwingine umjui, yani we ni nani? Ameshajifanyia decoration, umjui tena. Bahati mbaya paka wanaume siku hizi wanajidecorate, wanafanya decoration wao wenyewe. Vijana kabisa kabisa, vijana tana kijana, yani chumbani kwake ana vitu kadhaa, yani hii nayo nini, hii fulani, hii nini, hii nini, hii nayo nini. Unaenda saluni unamkuta yani mwanamume anashughulikiwa, yani uso vitu kibao vimebandikwa nini. Mwanadamu ana maintain ule body yake vizuri. Allah amempa kipawa hiki cha mwili, Allah anayo makusudio makubwa kabisa ambayo anatakiwa mwanadamu, kubwa kabisa, mwanadamu anatakiwa aulinde mwili wake. Moja ya jambo kubwa Mwenyezi Mungu anamtaka mwanadamu, kwa sababu amempa kitu chenye thamani zaidi ya chupa, zaidi ya hii mic, zaidi ya hii kompyuta, zaidi ya hayo mavideo yanaonekana hapo, zaidi ya ile projector. Mwili wa mwanadamu ni kitu chenye thamani kubwa kubwa kabisa. Mwanadamu anatakiwa aulinde mwili wake. Haya yote Allah amecompile vyote, ameviweka kwenye sehemu moja ndani ya mwili wa mwanadamu. Ndipo mwanadamu anaweza kuongea. Anaongea mwanadamu, unamuelewa. Ndio mwanadamu anaweza akasikia. Akiitwa tu anajua sauti hii imetoka upande wa kulia, anayeniita ni Bwana Abdalla ama Bwana Juma. Bwana Abdalla kwa sauti hii anayoniita itakuwa kuna jambo la maana anataka mimi niende. Hahitaji kwanza kutafakari, atakuwa ananiita nani huyu? Labda awe haijui hiyo sauti. Allah moja ya jambo kubwa amemkabidhi mwanadamu, amempa mwili. Jambo kubwa ambalo mwanadamu anatakiwa alifanye, mwanadamu anatakiwa alinde mwili wake. Aulinde kwa sababu mwili wenyewe una component nyingi sana. Na kila component Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea utaratibu wake, akaipa mwongozo. Mwanadamu aleje? Mwanadamu anywe vipi? Mwanadamu anatakiwa afanyaje ili mwili wake aweze kuulinda? Afanye mazoezi na mwingineyo. Akipuuza baadhi ya mambo, mwanadamu mwili wake utadhurika. Mwongozo kutoka kwa Allah unasema hivi, ni katika sura 76 aya 28. Allah anasema hakika sisi Tumewaumba nyote nyinyi, mkiona waone wote unawaona na nguvu zote dunia nzima. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ndio amewaumba wote, si tu kutuumba, anasema tukavitia nguvu viungo vyao. Ili ni mwili Allah akalitia nguvu, linaweza kufanya, akalipa energy. Macho anaweza kuona hapa paka kule, masikio yanaweza kusikia paka kule, mdomo unaweza kuongea, meno haya yanaweza kutafuna muogo mbichi, yanaweza kung'ata sijui mua bila wasiwasi. Allah anasema amevitia nguvu yeye. Anasema na tukitaka tutawabadilisha mfano wao. Allah anasema akitaka yeye atabadilisha mfano wetu sisi, wawe badala ya kuwa sisi wanakuwa wengine. Allah ili kwake halishindwi hata kidogo. Tunaelewana vizuri eh? Allah anazungumza na bodi la mwanadamu, akigusa kila kiungo cha mwanadamu Allah anakitazama, hazungumzi kitu kimoja. Wewe kazi yako sasa kujua hivi nifanye nini ili niweze kutunza maini yangu, nifanye nini ili niweze kutunza tumbo langu, nifanye nini niweze kutunza macho yangu, nifanye nini niweze kutunza meno yangu. Bahati mbaya mwanadamu huwa hana habari na kutunza hivi vitu. Huwa tunasema mfano mdogo tu. Moja ya jambo letu gumu sana kwetu sisi hususan vijana, tukiwa hususan maisha kama ya chuo hivi, tukasema basi hata uwezi makubwa makubwa, hata dogo tu la kupiga mswaki kabla ya kulala, lakini ni vita kubwa kabisa. Lakini unatunza kinywa chako, basi mengine uwezi, basi hata mazoezi madogo madogo. Umeamka asubuhi unarukaruka mara 100, una maintain ile nguvu alokupa Mwenyezi Mungu. Usipo maintain wewe mwenyewe ukaiwekea standard nzuri, inapotea. Ndio nasema leo unaweza kuwa na vijana wazee, ni kijana mdogo, yani msikitini pale amefika swala ya Ijumaa, lazima atafike kanguzo aegemee, kijana kama babu fulani, na anaegemea dakika mbili tu kashapotea, usingizi ushampitia. Ile nguvu amekupa Mwenyezi Mungu unaifanyia nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tulinde mwili wetu kwa zile nguvu ambazo ametupatia. Sasa miongoni mwa athari tazieleza kwa kirefu. Moja, kijana asipoweza kujitunza vizuri akaingia kwenye masuala ya zinaa na mengineyo. Moja ni kuathirika kimwili. Mwili unaathirika kabisa kabisa. Anatumia kiungo kimoja ama viungo viwili. Viungo hivi vinaenda kuathiri mwili wote wa mwanadamu. Allah anapokonya ile nguvu ya kwenye mikono, anapokonya ile nguvu ya kwenye miguu, anapokonya nguvu ya kwenye akili, anapokonya nguvu nyingi sana kwa tendo dogo tu moja ambalo mwanadamu amelifanya. Likifanyika kiharamu, hizi athari zinapatikana. Likifanyika kihalali, Allah anaongeza nguvu. Moja ya athari ni athari ya kimwili. Tazionyesha na picha uone watu walivyoathirika. Wako watu mahospitalini wanadhalilika, wameshindwa kusubiri, wamelaghaiwa na wanaume ama wamelaghaia na wanawake kwa propaganda, wamepoteza thamani kubwa kabisa ya kumaintain na kutunza miili yao. La pili, kwa dada zetu, wako wanawake wamepata athari za ujauzito wasiotarajia. Wako baadhi humu vyuoni na mavyuo vingine. Ndio maana leo athari hii unaikuta kwenye jamii imeenea. Kuta nyumba moja mbili, kuna mtoto amezaliwa nje ya ndoa, mtoto asiyekuwa na hatia tunamuita, sio mtoto wa zinaa. Hakuna mtoto wa zinaa. Kuna mtoto asiyekuwa na hatia aliyezaliwa na wazazi wazinifu. Sio mtoto wa zinaa, hakuna mtoto wa zinaa. Yuko mtoto asiyekuwa na hatia amezaliwa na wazazi wazinifu. Mtoto hana kosa. Wenye kosa ni akina nani? Ni wazazi. Ujauzito sio tarajiwa, unasitisha masomo. Wako baadhi ya watu wanashindwa kuendelea na masomo. Ni athari hizo na zinawapata mengi. Na ukipita leo athari hii kwenye mitaa yetu, nyumba moja mbili, hukosi kukuta mtoto aliyekuwa na hatia.
Ni athari ya kimwili. Bahati mbaya zaidi, wako watu wanapoteza paka uhai katika kujinusuru kutaka mimba zile wasijulikane kama wamepata ujauzito. Wako watu, statistics zinaonyesha wengi wanaenda kutoa mimba wanaishia kufa huko huko. Na athari hizi ni kubwa. Yuko dokta mmoja, yeye alisoma nchi za nje, bingwa kabisa. Ikawa yeye alivyorudi kwa ule ubingwa wake wa mambo ya gynecology na mengineyo, ilikuwa yeye mwanamke yani mwenye mimba ile ya miezi mmoja sijui wiki ngapi ngapi hizi, ni dakika tu, yani unaenda unatoka tayari ameshakumaliza kila kitu, unarudi kuendelea na shughuli zako. Na yeye yule daktari alikuwa na ndoo lake ameweka hapo. Mwanamke yoyote akienda akishatolewa ujauzito, kinachukuliwa kile kiumbe anahifadhi kwenye ndoo ile. Kwa hiyo ukiwa na miezi miwili mitatu hivi ndio kidogo inaweza ikawa complication, lakini anafanikisha. Wako baadhi walikuwa wanatoka salama, wengine walikuwa wanakufa. Akishatoa kile kiumbe anaweka kwenye dishi lake, ile dishi jioni akisharudi ana mbwa wake nyumbani, anaenda kuwapa kile chakula mbwa wake wale. Kwa hiyo anafanya kosa moja mwanadamu, anazalisha makosa mengine. Huyu daktari finally yake aliliwa na mbwa wake, yani mbwa wake ndo alisababisha yeye anakufa. Mbwa wale walimla yeye mwenyewe. Kwa hiyo athari ya binti mmoja ama mabinti wawili wamegenerate crisis kubwa. Kwa la pili ni ujauzito usiotarajiwa. Achana na propaganda zinazoelezwa. Wako watu wanapata athari, wana mavidonge sijui ya nini, wanasema wewe unapataje ujauzito? Wana vinini, wako humu, wana vipande wamepandikizwa humu. Binti mdogo kabisa kabisa ameanza mambo ya family planning, ana mavidonge anameza, rafiki yake anamuuliza vidonge hivi vya nini? Ah, matatizo yangu tu ya kichwa. Kumbe anapambana asipate ujauzito. Anapopambana vile anajua anafanya jambo dogo, lakini anafanya jambo kubwa sana linakuja kumletea athari kubwa. Wako watu wanapata utasa wa milele, hawazai kabisa, lakini walishindwa kabla. Matatizo yao yalikuwa ni kabla ya kuolewa. Jengine la hatari ni kuambukizwa magonjwa ya zinaa. Watu wanaumwa mno, sio kidogo. Unamwona mtu nje, ndani hujamuona. Watu wanaumwa mno, vibaya mno. Moja, baadhi ya magonjwa ya zinaa, mpaka Mwenyezi Mungu anaposema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa, Mwenyezi Mungu anazungumza jambo kubwa, msikaribie hili jambo, fanyeni subira, mna makubwa Mwenyezi Mungu amewaandalia. Be patient. Wataalamu wanasema kuna magonjwa takriban 20 ama zaidi ya zinaa yanayotokana na watu kuingiliana kinyume na utaratibu. Baadhi yao ni haya yafuatayo. Kuna ugonjwa unaitwa kisonono ama gonorea. Ni ugonjwa wako watu wanaumwa, wengine mabinti wadogo kabisa wanaumwa haya magonjwa, vijana wadogo kabisa wanaumwa. Unamwona mtu kila siku hana raha, kumbe anashambuliwa na gono lake linamsumbua, hana raha. Ama mwenzetu huna raha, anapata bumu 100%, ana nguo nzuri, lakini hana raha ndani mule. Kila akikaa peke yake akijikagua hayuko right, anaumwa. Athari ya kimwili yote tutayatazama kwa undani. Kaswende, HPV, ukimwi wenyewe, magonjwa ya ini ya hepatitis B, C na A, herpes virus, trichomoniasis, bacteria vaginosis, pubic lice. Watu wanaumwa kabisa kabisa, wako hoi. Wewe umuone unapambana, dada, mimi nakupenda kwa kweli, mwenzako ana magonjwa yake anamsumbua, Kila akitulazimia humuelewi, haya twende, ajisafisha safisha na kupambana naye, na wewe unaibuka na gonjwa, twende. Madhara ya haya magonjwa, moja ya madhara yake kama tulivyoanza kueleza mwanzo ni kutoweza kuzaa. Wako baadhi ya wanawake hawawezi tena kuzaa. Yeye anajua msingi wa tatizo lake, ameshatoa mimba mara kadhaa, anaendelea tena kuanza kuhangaika kwa waganga, nenda kwa mganga huyu, nenda kwa huyu, mganga anakula hela, anakula kuku, anakula mbuzi. Wewe mwenyewe unajua mimi bwana nimefanya kosa hili. Badala ya kukimbilia akafanya toba ya kweli kwa Mwenyezi Mungu, anaendelea kuzalisha matatizo makubwa zaidi. Mioyo ya wanadamu inaathirika, ubongo unaathirika, ngozi zinaathirika. Kwenye maungio ama jointi, mtu anapata matatizo mengi sana, joint inflammation. Huyu amewekwa kwenye mtandao, alivyokuwa mzima na nguvu yake kijana ni huyu hapa kulia na kitoto chake, lakini baada ya kufanya ndivyo sivyo akapata hilo tatizo. Huyo ndio mtu mmoja unavyomuona kulia kushoto ndio huyo huyo. Haya unaweza ukayaona ukifika mahospitalini. Sasa ukiona kama haya, maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka wewe uchukue tahadhari, uchukue tanbihi mapema, usijaribu. Yani kwa ushawishi wote pambana na hali yako, usijaribu kuthubutu. Haya mambo kila mmoja anaondoka kivyake. Akishapata mtu tatizo, mnasikia tu mwenzetu ameahirisha, mara sijui amerudi kwao, hamumuoni tena. Mbele zaidi anazaliwa tena magonjwa mengine, PID, magonjwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kila ukizunguka tunatibu si PID. Uchafu gani sijui unatoka huko na nini na nini, watu wanapambana, watu wanakula hela. Andika tu PID utaona tathmini na takwimu zinazoelezwa, ambayo kwa sehemu kubwa inaongeza tatizo la wanawake kuwatasa na magonjwa mengine. Wako baadhi sasa hivi ukipita kwenye hospitalini, bonja ya tatizo kubwa linawakabili akina mama ni mimba kuharibika. Tatizo kubwa kabisa. Yaani unaweza kukusanya wanawake 20. Katika wale wanawake 20 basi wako kadhaa, wengi katika wao mimba zimeharibika mara kadhaa. Wengine wanaambukiza na watoto. Sasa tutatazama baadhi ya mifano ya magonjwa ya zinaa na athari zake kwa upana zaidi ili tuweze kuelewa yale maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Wala takrab, Mwenyezi Mungu alikusudia nini hasa, ili tutalichosha kidogo. Aya hii ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amesema jambo kubwa kabisa. Moja ni hii inaitwa HPV, Human Papilloma Virus Victims. HPV ni nini? HPV ni kirusi maalum kinachosababishwa na magonjwa ya zinaa. Yaani kijana ama msichana ama mwanamme ama mwanamke akafanya tendo la jimai nje ya ndoa, akapata mtihani, hiki kirusi akakipata. Moja ya sifa ya kirusi hiki, kinakaa kwenye mwili wa mwanadamu 10 years, miaka 10. Miaka mingapi? 10. Umefanya leo jambo ukapata bahati, sijui itakuwa mbaya, sijui itakuwa nzuri, ukapata hiki kirusi. Kirusi hiki kinakaa kwenye mwili wako kwa miaka 10. Kwa ukienda kwa mwingine unamwambukiza naye miaka 10. Kwa mwingine naye unamwambukiza miaka 10 mingine. Ukishamwambukiza ama mkiambukizana kirusi hiki, moja ya jambo ambalo kinasababisha saratani ama kansa ya shingo ya kizazi kwa asilimia 68, zaidi ya asilimia 50. Kirusi hiki kinasababisha kansa ya kizazi. Si tu kansa ya kizazi, kinasababisha kansa ya koo pia ama ya mdomo. Kwa sababu ya zile tabia ambazo vijana wengi katika zama zetu hizi za sayansi na teknolojia, vijana kujiingiza kwenye masuala ya ngono, Wengi wao huwa wameshaambukizwa. Wako watu kwenye miili yao tayari kinasambaa, kadri siku zinavyoenda chenyewe kinasambaa, kina play role yake katika sehemu zao za siri na baadhi ya maeneo mengine ya miili yao kwa ndani. Wewe ukipata muda kakisome vizuri HPV ndo utakielewa. Mimi naweza tu kwa highlight. Kwa nini iwe mdomoni? Hii ni kwa sababu wako vijana kwa haya mambo ya teknolojia wanaona mambo, wanaona wazungu wanafanya haya mambo mpaka kupitia kwenye viungo ambavyo haviruhusiwi kufanyika. Na kukikwepa kirusi hiki sio rahisi kama umejichanganya kwenye haya mambo. Kwa sababu wako vijana wengi, kwa sababu ndio culture ya jamii yetu. Mambo ya boyfriend na girlfriend yamekuwa ndio tamaduni zetu. Sio jambo geni. Yaani kumkuta kijana yuko hivi mwenyewe anakwambia mpaka leo uko single. Wewe wa wapi? Akamwambia mimi wa Mwenyezi Mungu. Akamwambia wapi? Akamwambia mimi wa Mwenyezi Mungu. Yaani mtu anaweza kumshangaa, unataka boyfriend fulani, sasa unaishije? Sasa kijana mwingine anaingia kwa influence tu na uwezo wake wa kukomaa kiakili. Wako vijana wengi wadogo wadogo, vichips na mayai vimewapotezea timing zao za mustakabali wa maisha yao. Kwa haraka haraka tunaweza, ugonjwa wa pili ni gonorea, kisonono. Wako wanaumwa ndani kwa ndani na wako wanaumwa viungo vya nje ambavyo vinaonekana. Madonda kwenye koo, madonda mdomoni, kula mtu hawezi kula vizuri. Yupo binti mmoja ameolewa, amekaa, wako wawili, kesi mbili tofauti. Amekaa na mume wake yule, kila mume akijitahidi atake kukutana naye ndio mke wake sasa. Wewe mwanamke avui bwana, kanania na kapensi kake fulani akavuliwi hapo. Wewe bwana kia jaribu kueleza maelezo yote mume wangu, yule binti mara ampitiwa na usingizi uko hoi. Lakini uko hoi amebana hivi yani. Yule bwana akajitahidi akabidi arudi sasa kwa wazazi wa bwana mwenzenu kumbona sasa kuna wiki ya pili sasa sielewi. Nimeoa mke wangu lakini sielewi, tunakula, tunalala, tunaamka lakini sielewi. Ikabidi akamuita binti yao, wewe vipi mwenzao? Binti yule kukaa na wazazi wake, binti sana sasa ishakuwa hii haiwezekani tena. Inabidi awaeleze wazazi wake, anawaambia kuja kumuonyesha mzazi wake anaumwa kote, yani huwa amekwisha, ameshambuliwa. Anavaa mapempas binti. Mume ndio kuitwa kuanza mazungumzo sasa, bwana hapa kuna 1, 2, 3. Hiyo moja, mbili. Yuko mwingine ameolewa, gharama kubwa kabisa ila mwaka huu. Binti na hivyo hivyo. Kijana mdogo kila kijitahidi ndio mke wake sasa bwana animuni siku 7 zote amemaliza hotelini bila bila. Hakuna kinachoeleweka. Kwani mimi nimeoa kwa ajili ya kijana na kamini nimeoa kwa ajili gani? Siku 40 kimya. Kijana ikabidi arudi kueleza, akamweleza mzazi wake, bwana baba, sijui mama, bwana mimi nimeoa lakini kama sielewi, kwani kuoa hasa nini tunakusudia? Bwana kuoa ni hivi na hivi. Mimi kwangu hamna sasa. Wakaenda upande wa kule mabinti kwenda kueleza. Binti yule mama yake akamuita kuzungumza naye, anaambia mama, bwana mimi kwa kweli kabisa sijawahi kuingiliwa hata siku hii moja, mimi ni bikira. Lakini mimi nilikuwa nafanya haya mambo nje ya utaratibu. Na nielewa Kiswahili. Bikira kweli nayo, lakini niko huku nyuma siwezi tena, yani sio tena mwanadamu wa kawaida. Ndoa ile imevunjika. Ndoa ya zaidi ya milioni 10 haijazidi siku 50. Binti anaumwa, anaumwa kabisa kabisa. Tunaona vizuri eh? Vijana na sisi tuwe makini sana. Haya mavinywaji vinywaji hayo tunaotumia sasa, utashindwa zoezi lako mbele. Pambana kijana, kila siku ana more energy, anapambana kila siku ana energy anapambana nayo. Wewe unajua lakini hii kazi yake, unajua mustakabali wake.
Utashindwa kuoa. Mnanielewa vizuri eh? Mnanielewa vizuri? Fanyeni mazoezi. Zidisheni mazoezi kabisa kabisa. Utakuwa very strong. Fanyeni mazoezi, wekeni taratibu. Kwa hiyo ratiba asubuhi imekubana, jioni imekufanya. Hata usiku umetoka hapa unaenda uwanjani. Mimi mwenyewe ratiba zinanibana, lakini nikimaliza darasa naenda uwanjani nafanya mazoezi. Mazoezi sio asubuhi wala jioni tu, anytime. Lakini uhakikishe katika ratiba zako unafanya mazoezi. Kwa lazima tuwe makini na tunavyokula. Sawa sawa eh? Syphilis ni magonjwa haya, watu wanaumwa. Usiwaone hivi nje, usimuone mtu nje, usione ukadhani huyu kwa namna alivyoonekana, alivyokuwa beautiful na nikabu ile kabisa. Wewe unaona photocopy, njoo kwenye original. Ndio utakaposhangaa eh? Vijana wanasema hamna kitu pale. Sasa usikubali binti uambiwe hamna kitu. Jihifadhi ili kuwe kuna vitu. Wenyewe wanasema yaliyomo yawemo kabisa kabisa. Watu wanaumwa, wewe unaweza kaona haya hapo, watu wanaumwa kabisa kabisa. Na chanzo cha kuumwa kwao haya ni kuharibu baadhi ya mambo. Yako magonjwa mengine yanatokea kwa vyanzo vingine, lakini haya kwa sababu hii specifically. Watu wanaumwa, pita hospitalini, watu wanaumwa kabisa kabisa. Wewe usione tu, usimuone kabinti fulani ukachanganyikiwa nacho. Yaone na haya. Wakati unamuona binti nje, yaone na haya. Binti wakati unamuona kijana handsome, yaone na haya. Jambo la sekunde 5, 10, 15, dakika 2 3 na mabusu yameisha. Baada ya hapo, what next? Yani jua baada. Athari za kimwili hizo tunazungumza. Na watu wameathirika sana kabisa kabisa. Na mtu akiwa anaumwa akwambii, hawezi kukwambia. Yeye kuna ile wanaita, kuna ugonjwa ule wako watu wenzao wakipata tabu wao wanasikia raha. Kwa anataka aambukize na watu, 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 na yule tayari, na yule tayari, na yule tayari. Wako watu wanaumwa haya. Tunaelewana vizuri eh? Sasa sisi kama vijana, athari ziko nyingi sana. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumpangia mwanadamu apate haya madhara. Wala tulku biaidikum ila tahlukati. Msijitie kwenye madhara kwa nguvu zenu wenyewe ama kwa mikono yenu wenyewe. Allah hataki hilo. Allah anakutaka wewe, anamtaka na mimi, anamtaka na yeye mwingine awe na subira ili akiingia kwenye jambo lake aende kufurahi. Ziko ndoa nyingi zimevurugika kwa sababu ya makosa ambayo tumefanya kabla. Sasa hizi ni athari chache nimejaribu kuzieleza ili tuyaone, lakini nakusudia next week inshallah kwa uchache tuje kutazama kwa nini hii zinaa ni jambo Mungu amelikataza. Nje ya hizi athari yako mambo takriban matano ambayo lazima tuyatazame vizuri kwenye athari hizi za kimwili, ambazo hizi athari za kimwili huwa zinaleta athari nyingi sana, na mwisho wa athari hizi kabisa kabisa ni ile athari ya kiroho ya mwanadamu kukata tamaa na kuwa mbali na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuweke hapo nukta inshallah. Next week tutaendelea kumalizia hizi athari za kimwili ili tutakapozielewa zikatuingia vizuri, kijana anaweza akasema no. Yani ile power ya kusema no kijana atakuwa nayo openly with confidence. Kwa ushawishi wewe njoo na chochote kwa kijana huyu bwana, ana msimamo wa kutosha. Kijana usibahatishe kwenda kuoa. Usibahatishe kabisa kabisa. Wallahi nakwambia usibahatishe. Na binti usije ukabahatisha kuolewa. Mnanielewa vizuri eh?
Kwa sababu athari zake zinaenda kuwa za muda mrefu sana. Lakini leo ndio ya kujenga haya ambayo kesho tunayataraji yaje kuwa mazuri. Baada ya kusema hayo, inshallah niweke nukta, tujiandae tena kwa darasa la next week inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.